Ni mwimbaji gani ambaye anakufurahisha hapa kwenye East Africa na unaona kama ni professional kwa East Africa?
Diamond Platnumz.
Sasa kwa Burundi napo msanii gani ambaye anakufurahisha sana kimu nasikia kwamba unaingia inspiration?
Farious Big.
Farious Big.
Yeah. Huyo Kelly inakuwa ni umbea.
Sasa Kelly unamkataa mbele ya kamera ya Sun Look TV.
Simjui, unajua kuwa star, kuna watu wengi wanataka kujibrand kwa kupitia jina yako. Kuna watu wengi wanataka.
Sister Kelly. Sister Kelly, MG Blade anakukataa leo leo.
Simjui kabisa.
Amjui.
Yeah.
Natoa jambo kwa watu wote mmeshamaliza kufanya subscribe kwenye channel Sun Look TV. Tuko na ujumbe kwamba hii leo MG Blade aka Mwami yuko hapa ndani ya hii lupango. Tunataka tufike ndani tumuulize swali mpya kulingana na mambo yenyewe. Tumeshasikia kwamba yuko na muziki mpya unaitwa Maria. Tunataka tufike mule ndani tuone MG Blade Asla aka Drizzy Chachana. Fuatilia kamera tuingie mule ndani. Njoo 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 njoo. Hapa ndo Aslay anaishi. Salama bro. Uko bien? MG Blade yuko ndani?
Mwami.
MG Blade yuko ndani?
Mwami.
Eh.
Nadhani kuchunga ni mtizame kidogo.
Tizama afu mwambie kama journalist wako anautafuta huku.
G. Injira umuraba.
Tugiye kuraba MG Blade. Hello guys, tunawapenda sana watu mmeshafanya subscribe kwenye Sun Look TV. Hii leo tumekuwa na msanii mkubwa sana ambaye anaitwa MG Blade, msanii mkubwa sana katika industry ya music ya Burundi. Baba jambo.
Jambo kabisa.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu kabisa.
Uko poa bien bien?
Bomba kabisa.
Kwa mfano jina lako ni nani?
Jina langu la ukweli ambao wazazi walinipanga naitwa Mwami Baudouin. Lakini jina la kazi naitwa MG Blade.
MG Blade, star mkubwa hapa kwenye industry ya music ya Burundi. MG Blade.
Ndio.
Tumesikia kipindi kwamba wewe ni mstare katika enzi zilizoenda. Ulianza muziki siku gani? Ulianza muziki tarehe gani? Ulianza muziki mwaka gani?
Yapo, mimi nianza muziki 2007 ndo nimerekodi nyimbo yangu ya kwanza na ilikuwa kwa jina la Historia Fatuma. Ya, na nikaendelea paka leo naendelea na kufanya kazi. Ya.
Maana kwenye muziki ambayo umeanza kwenye 2007. Ni kitu gani ambayo umeshafaidika kwa hiyo muziki yako?
Nimeshafaidika watu na vitu vingi sana nimeshafaidika. Ya.
MG Blade, ni kitu gani ambaye kimekukwaza katika maisha yako ya muziki?
Kitu kenye kimenikwaza ni kile kitu ambacho naona kama muziki wa nje unapigwa sana Burundi. Kitu kingine ambacho kinanikwaza ni ile kama wa makampuni kubwa kubwa inakuwa kama inapuuzia wasanii wa nchi. Hicho kitu kinakuwa kikinikwaza sana. Yeah.
AKA MG Blade, watu ambao wanakusikia kwenye radio, kwenye mavideo ambayo umeshafanya, ni kitu gani ameweza kuambia sasa hivi?
Na kitu ambacho naweza kuambia, nawaomba wanisapoti, waendelee kushare, waendelee kusubscribe account yangu ya YouTube. Ndio kitu ambacho naweza kuwaomba. Yeah.
Tusikia ombea kwamba wewe uko na nyimbo mpya hivi inaitwa Maria. Sasa hiyo nyimbo Maria ni Maria yeye kawaida ile ya Mungu, Maria ya nini?
Sasa hiyo habari ya Maria kwanza mmeitoa wapi?
Umesikia ombea kwa wafanzi wako.
Ndio, Maria ipo, Maria ipo na tayari imeisha kuisha. Ya tarehe 13 mwezi wa 6 ndio itaenda hadharani. Yeah.
MG Blade uko na ngoma mpya ambayo anataka kutolea sasa hivi inaitwa Maria. AKA MG Blade, unaweza kutolea akapela kwa hiyo ngoma juu na wafanzi wao kama wako wanafuatilia kwenye Sun Look TV wasikie kwamba hiyo ngoma Maria itakuwa ni nyimbo kali. Akapela basi.
Oh Maria, ni kitu gani bado sijatenda? Mbona uriziki? Oh Maria, nimeshafanya vyote nione kama utarizika, ila Maria hujatulia, ila Maria hujarizika. Asante.
Asante sana MG Blade, tena felicitation sana.
Hasla, hasla. Hasla.
Sasa hiyo nyimbo Maria uliandika Maria ajili ya nini? Ilikuwa true story au?
Ya Maria ni true story, ni true story kwa sababu ni story ambayo nimeona, nimesikia. Sasa imebidi nifanyizie kazi kwa ajili iwasaidie watu wote ambao walipitia katika hizo matatizo za mapenzi. Unakutana unampenda mpenzi lakini mpenzi hakupendi. Sasa unamwambia nifae nini? Nikununulie nini juu nipende? Ndo hivyo sasa gisi vitu vinakuwa vilipangwa kusudi mtu aimbe hiyo nyimbo.
MG Blade, wabinti wema siku wanasema kwamba ukiwa na pesa ndio mapenzi anakuya. Ni ukweli hao?
Mapenzi sio pesa, mapenzi ni kumpenda mtu moyoni. Unaweza kuwa na pesa na umpendi mtu, hayo inakuwa sio mapenzi.
Tukifuatilia hilo hilo, tulisikia ombea kwamba MG Blade kuna mwanamke mmoja alikuwa Kelly, anaishi Mtanga, mtu ambaye anataka kufuatilia na wewe mapenzi. Ni ukweli hao?
Huyo Kelly mimi simjue wala sina mawasiliano na mtu jina yake Kelly, simjue huyo Kelly. Inaweza kuwa petetra anataka kujibrand ama anataka kufanya kingine kitu, lakini mimi huyo mwanamke mimi simjue.
Story ambayo tumesikia kutoka kwa rafiki yako karibu yako, tulisikia hilo kwamba wewe kuna mwanamke mmoja anakuwa Kelly, mko naye ndani ya mapenzi. Ndio maana tulikuja hapa kukuuliza kuongea na swali hilo kama ni ukweli ama sio ukweli.
Huyo ni umbea. Huyo ni umbea na huyo Kelly sio kwamba tunaweza tukamuongelea sana. Kwani tuongelee kazi yangu ya mpya ya Maria inakuwa bora zaidi. Huyo Kelly inakuwa ni umbea.
Sasa Kelly unamkataa mbele ya kamera ya Sun Look TV.
Simjui. Unajua kuwa star, kuna watu wengi wanataka kujibrand kwa kupitia jina yako. Kuna watu wengi wanataka.
Sister Kelly. Sister Kelly, MG Blade anakukataa leo leo.
Simjui kabisa.
Hamjui.
Yeah.
Aya, ni mtu ambaye unajua mnapendana sana ni mtu gani?
Sijamtangaza leo lakini nitamtangaza siku za mbele. Yeah. Yeah.
Tujue kwamba siku ya kutangaza mke wako itakuwa mariage au itakuwa siku gani?
Itakuwa tu siku, unajua kumtangaza mtu, cha kwanza ni ile siku ambayo unataka kumvalisha pete la uchumba. Ndio siku kila mtu anajuaga, hey, kumbe mtu fulani alikuwa mpenzi wa mtu fulani. Yeah.
Tuendelee na kipindi chetu hii leo, tuko na msanii mkubwa MG Blade aka Mwami. MG Blade, ni mwimbaji gani ambaye anakufurahisha hapa kwenye East Africa na unaona kama ni professional kwa East Africa?
Diamond Platnumz.
Sasa kwa Burundi napo msanii gani ambaye anakufurahisha sana kimu nasikia kwamba unaingia inspiration?
Farious Biggie.
Farious Big.
Yeah.
Kwa wengine ujue nini Farious Big?
Kwa sababu ndo msanii ambao nimekomaa namsikia na paka leo naendelea namsikia. Yeah.
Sasa katika maisha yako uko na ndoto ya kufika wapi katika music?
Ndoto ya kwanza niko nayo ni kuwa na studio yangu. Ndoto ya pili niko nayo ni kuwa na kampuni yangu ya mziki, kwa sababu sasa hivi mziki ni biashara. Napiganisha na naomba wale wote ambao wako wanafuata Sun Look TV support kwao pia, watu support kwa kusudi kesho tufanye mambo makubwa. Bila support hakuna chochote kenye kitakuwa kinawezekana. Ya ndio maana nawaomba support, support kwenu wa ndugu. Mtu support kwa kushare, kwa kusubscribe, kwa kusapoti kazi zetu kuzifikisha mbali. Asante.
Kwa mfano nisikia waimbaji wengi hapa Burundi wanasema kama kazi ya muziki wa Burundi haulipi, muziki wa Burundi haufai nini, haufurahishi. Yani wewe kwako muziki wa Burundi unaonaje?
Hiyo swali kwa kusema mziki wa Burundi haulipi, kwani nitakuwa nimekosea? Kwani Wafariazi hawalipwi? Kwani wa T-Max walienda Ulaya kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ya mziki. Mziki wa Burundi unalipa, inakutuma wewe ufanye kazi. Kama ufanye kazi watakulipa na hakuna kazi. Wanakulipa ukifanya kazi.
Ushauri gani unaweza kuambia rafiki zako waimbaji kama wenzako? Ushauri gani unaweza kupata kutoka kwa rafiki zako?
Ushauri wa kwanza ni kufanya kazi na kujijua sisi ni wanani na kujitahidi kutoka nje. Tusibaki tunaninginia ninginia hapa, unataka tubanane hapa Burundi. Kwani Burundi utabanana paka lini? Tutoke nje tukafanye kolabo na wasanii wakubwa ambao wanatuzidi level kusudi na sisi tupandishe level. Lakini tukibakia kila siku hapa mimi ndo kingi, mimi ndo konzi, mimi naona kwamba hakuna nafasi ambayo tunaweza tukafika. Lakini tunapotoka nje kwenda kufanya kolabo za nje tunaweza tukafanyikiwa. Kama mfano Sat-B, unaona kama hii kolabo amefanya na Meddy, sasa hivi anahesabia milioni 2 ya maviews. Kwani angeimba pamoja na Farious Biggie wangeneza hizo milioni?
Sasa MG Blade, uko na ndoto ya kuimba na wengine msanii wa East Africa au wa Afrika? Uko na ndoto ya kuimba na msanii gani?
Ndoto ni nyingi sana, ndoto ni nyingi ya kuimba na wasanii wengi, lakini sasa inatokana na mpango gisi gani utaweza kuwa umepangwa. Yeah.
Tuambie kwamba hii leo tuko na star mkubwa sana aka MG Blade Mwami. Aka MG Blade.
Asla.
Uko na talent gani? Uko na target gani katika music ya Burundi? Uko na target gani? Nikisema target ni kitu ambayo una target kwa macho yako ya mbele.
Ya, target ni kufanya muziki uwe biashara, kwa sababu naona mimi msanii ni kama chaîne alimentaire, naweza kuwa msanii na wengine wanaishi kwa sababu ya usanii wangu. Sasa ninapofikia katika hatua kama hiyo, unaona inakuwa ni kitu kizuri, nitasaidia nchi, nitasaidia na marafiki zangu ambao wako nyuma yangu, na nitasaidia na wengine zaidi. Ndio target ambayo niko nayo, kuifanya muziki uwe biashara. Yeah.
Kwa kumalizia kipindi, question mbili au tatu kwa MG Blade. MG Blade, wewe ni mfanzo wa Barcelona au Real Madrid?
Ah, hizo timu mbili hakuna hata moja na support.
Una support nani?
Manchester United.
Unapenda rap au unapenda R&B?
Napenda staili zote. Ya, ikiwa tu ni staili nzuri.
Unaona nikishakwambia chagua style moja, rap au R&B, unachagua moja tu.
Inakuwa vigumu kwa sababu mimi ninafanya afro music, sawa. Isitoshi rapo na wapenda wa rapa na napenda wa R&B. Sasa napenda staili zote, inakuwa vigumu kusema mimi napenda R&B, sipendi rap. Kinakuwa kinanisumbua hiki. Napenda staili yote, hata makopo, mayaya, mayewe, manini, zote mi waga napenda. Kitu kama kinatoka nakipenda, staili ambayo inatoka naipenda. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha katika maisha yako?
Kitu ambacho kinanifurahisha ni kuona mziki wa Burundi unasonga mbele, wanakuwa wanaheshimu wasanii na wanawashika vizuri. Yeah.
Kwa kumalizia kipindi, kitu gani ambaye kinakukwaza kwa maisha yako?
Yeah, kitu ambacho kinanikwaza ni kuona tunafanya mziki lakini watu hawapendi kutupatia thamani yetu, makampuni haipendi kutupatia thamani yetu kwa ajili ya nini? Hicho kitu kinakuwa kikinikwaza sana moyoni, na ndio maana naomba makampuni ambao wanafata kipindi hichi, naomba serikali pia watusaidie sisi wasanii, ile heshima yetu irudie kuwa heshima. Msanii ni mtu anapasha kuwa na heshima, kwa sababu msanii ni ambassador. Msanii ni mtu mwenye anafikisha nchi mbali. Kama Diamond leo anafikisha Tanzania mbali, tunataka tusikie na Fariaz anafikisha Burundi mbali, MG Blade anafikisha Burundi mbali. Yep.
MG Blade, niseme merci beaucoup kwa kutupatia muda huyu wa kuongea na wewe.
Hamna tatizo, hata siku nyingine mkibidi mrudie, mimi sinaga uchoyo wa kipindi.
Tuwaze kwamba hiyo ngoma Maria ukiitia outside utakwambia tukuje tukifika hapa tufanye kipindi kidogo.
Nitawaalika hata kwenye lunch.
Tuambie kwamba kwenye microphone ilikuwa 13 all 13 biz biz love, behind camera it was Drizzy Chachana. Ingine siku basi, chao chao.